Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kuifuatilia Tuzo Online, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Sasa taarifa tulionayo hivi sasa inatoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Taarifa ambayo inasema kama hivi, na ninasoma kile ambacho wamekiandika. Kikao cha kamati ya mashindano ya TFF kilichokutana Julai 27, 2021 kilipitia taarifa za mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho uliochezwa Julai 25, 2021 katika uwanja wa Lake Tanganyika, Kigoma. Kamati imejiridhisha kwa mujibu wa kanuni na kutoa adhabu kwa makosa mbalimbali. Wameanza na Simba Sports Club. Adhabu ya kwanza ni kwamba klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la viongozi na mashabiki kukaidi maelekezo waliolazimisha kuingia uwanjani na kupita kwa nguvu mlango usio rasmi wakati wa zoezi maalum la kutembelea uwanja wa mazoezi na kusababisha uharibifu wa mali, vurugu kinyume na kanuni ya 45 ibara ya kwanza. Adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 45 ibara ya 25. Lakini pia timu ya Simba Sports Club imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 15 ibara ya 54 kwa kosa la viongozi kuingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi. Viongozi wa Simba walitumia mlango wa vyumba vya kubadilishia nguo wa wachezaji kuingia uwanjani, yani pitch area, wakiambatana na watu mbalimbali, miongoni mwao wasiokuwa na tiketi za kuingia uwanjani kinyume na utaratibu. Lakini pia klabu ya Simba Sports Club imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 45 ibara ya kwanza kwa mashabiki wake kujihusisha na vitendo vya utovu wa nidhamu kwa kusababisha vurugu na askari wa uwanjani wakati wa mapumziko kwenye eneo la vyumba vya kuvalia changing rooms kinyume na utaratibu. Pia klabu ya Simba pamoja na viongozi husika wamepewa onyo kali kwa mujibu wa kanuni ya 38 ibara ya 5 kwa kukaidi maelekezo, kuvuruga na kuingilia kinyume na utaratibu uliokuwepo kwenye shughuli za utoaji medali au zawadi kwa washindi, wakijua kuwa hawakuwa sehemu ya utaratibu huo kinyume na kanuni ya 44 ibara ya 9. Mchezaji wa Simba Sports Club Bernard Morrison alifanya kosa la kimaadili, kinidhamu na udhalilishaji kinyume na kanuni ya 39 ibara ya 20 ambapo amefungiwa kucheza michezo mitatu ya timu yake na faini ya shilingi milioni 3. Kwa Yanga sasa, klabu ya Young Africans ilivunja kanuni ya 15 ibara ya 15 kwa kosa la kutumia mlango usio rasmi kuingia uwanjani na imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa mujibu wa kanuni ya 15 ibara ya 54 ya kanuni za ligi kuu. Pia Young Africans ilivunja kanuni ya 45 ibara ya kwanza ambapo watendaji au washabiki wake walijihusisha na vitendo vya utovu wa nidhamu kwa mwamuzi wa akiba wa mchezo wakati wa mapumziko kinyume na utaratibu, ambapo pia kwa kosa hilo imetozwa faini ya shilingi 500,000. Viongozi wa Young Africans waliingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi, ambapo walitumia mlango wa mashabiki jukwaa la Urusi kuingia uwanjani wakiambatana na watu mbalimbali, miongoni mwao wasiokuwa na tiketi za kuingia uwanjani kinyume na utaratibu, ambapo imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 15 ibara ya 54. Lakini pia mashabiki wa Young Africans waliwashambulia waamuzi wa mchezo huo kwa chupa za maji kwa nyakati tofauti tofauti wakati wa mchezo kinyume na utaratibu. Kwa hiyo Young Africans imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 15 ibara ya 54. Lakini pia viongozi na mashabiki wa Young Africans walikaidi maelekezo, walilazimisha kuingia uwanjani na kupita kwa nguvu mlango usio rasmi wakati wa zoezi maalum la kutembelea uwanja wa mazoezi na kusababisha uharibifu wa mali, vurugu kinyume na kanuni ya 45 ibara ya kwanza, na imetozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa mujibu wa kanuni ya 45 ibara ya 25. Lakini pia Mukoko Tonombe alitenda kosa la kumpiga John Bocco kinyume na kanuni na taratibu na amefungiwa kutocheza Michezo mitatu ya timu yake na faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 39 ibara ya 5. Faruk Shikalo kwa makusudi alikwepa kusalimiana na waamuzi na wachezaji wa timu ya Simba kinyume na kanuni ya 15 ibara ya 13 na ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 15 ibara ya 54. Kocha wa Young Africans Mohamed Nasreddine Nabi aligoma kuhudhuria mkutano wa maandalizi ya mchezo na waandishi wa habari kinyume na kanuni na utaratibu, na yeye ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 43 ibara ya 2 hadi 13. Taarifa ambayo imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, huyu ni ofisa habari na mawasiliano TFF. Nikukumbushe tena kusubscribe kama bado hujafanya hivyo ili kuwa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.